Ya Kinyakyusa hapa Mbeya nasema cooperative decent work, na kwa tafasiri ya Kiswahili cha kawaida inasema ushirika kwa ajira zenye staha. Nini maana yake? Wamesema tafasiri nyingi, lakini ushirika pia una faida kubwa, pamoja na faida tulizoziongea na walizoziongea wenzangu, lakini pia inatoa uhakika wa ajira kwa vijana wetu na watu mbalimbali katika taifa letu. Mnafahamu tuna tatizo kubwa sana la ajira nchini. Watu wanaoingia kwenye soko la ajira kila mwaka, kutoka waliosoma mpaka waliosoma ngazi mbalimbali, darasa la 7, kidato cha 4, cha 6 na wenye shahada ya kwanza na kuendelea, ni zaidi ya watu 700,000 nchini. Lakini uwezo wa serikali na uwezo wa sekta binafsi kuajiri kwa mwaka ni watu 155,000 tu, kwa mujibu wa takwimu wa serikali kupitia Wizara ya Fedha. Kwa hiyo kila mwaka tunatengeneza watu wenye uwezo wa kuajirika lakini hawana ajira zaidi ya watu 555,000. Kwa hiyo kwa kuimarisha ushirika natoa mchango mkubwa sana wa kupunguza kama sikumaliza tatizo la ajira nchini. Hongereni sana wana ushirika kwa kuendelea kuimarisha vyama za msingi na vyama vikuu ushirika nchini. Asanteni sana kwa kuunga mkono serikali. Vyama vya ushirika, uzalishaji wa mazao mbalimbali hasa ya kimkakati yameongezeka sana nchini, kwa sababu wananchi na wakulima na wanachama wameona tija wanayoipata kuanzia uzalishaji kuongezeka mpaka bei ya mazao yao kuongezeka. Nyinyi watu wa Mbeya hapa ni mashahidi, mmeona mwaka huu wa kwanza kwenye kutekeleza mfumo wa masoko kupitia ushirika kwenye zao la kokoa. Zao la kokoa ubora wake umeongezeka sana na limetuletea sifa kubwa sana ndani ya nchi na nje ya nchi, mpaka wanunuzi wakubwa wa kokoa yetu wa Faransa wamekuja nchini kuja kushangaa maajabu haya. Mmefanya nini mwaka huu wa Tanzania mpaka ubora wa kokoa yenu umeimarika? Na wao kurudisha fadhila zao, wameweza kuleta ushindani mkubwa wa bei ya kokoa na kutoka kuongezeka kutoka shilingi 3,000.